China imejiweka tayari kukabiliana kijeshi na manuari za Marekani na Kanada. Msemaji wa komandi ya Mashariki ya China amesema kuwa jeshi la nchi hiyo limewekwa kwenye hali ya tahadhari kwa ajili ya kukabiliana na meli za kivita Marekani na Kanada wakati zinapopita kwenye lango bahari la Taiwan. Shirika la habari la Fars limetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa hivi sasa kuna msongamano wa meli za Marekani na Kanada zinazopita lango bahari la Taiwan. Hivyo afisa wa ngazi za juu wa jeshi la China amesema kuwa jeshi la nchi hiyo limewekwa katika hali ya tahadhari ya kupambana kijeshi na manuari hizo za Marekani na Kanada itakapolazimu kufanya hivyo. Kanali Shi Yi, msemaji wa komandi ya Mashariki ya China, amesema kuwa jeshi la nchi hiyo linafuatilia kwa karibu njia zinazopita manuari hizo za kijeshi za Marekani na Kanada wakati zinavuka lango bahari la Taiwan na halitosita kuchukua hatua yoyote pale usalama wa taifa la China utakapohatarishwa. Huu ni msafara wa pili wa meli za kivita za nchi hizo mbili kuvuka lango bahari la Taiwan tangu mwezi Juni mwaka huu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kikosi cha saba cha jeshi la wanamaji la Marekani kilitangaza Jumamosi kwamba meli za USS Ralph Johnson na HMCS Ottawa Canada zilipita kwenye maji ya kimataifa lango bahari ya Taiwan kwa mujibu wa sheria za kimataifa kuelekea bahari ya Hindi. China inasema kuwa Taiwan ni sehemu ya ardhi ya nchi hiyo isiyoweza kutenganishwa na ardhi nyingine za China, lakini viongozi wa Taiwan wanapigania kujitenga na wanaungwa mkono na madola ya magharibi zikiwemo Marekani na Kanada, uungaji mkono ambao umesababisha uadui mkubwa baina ya madola hayo ya magharibi na China. Kwingineko, Blinken anasema Putin tayari amepoteza kile alichojaribu kukifikia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwenye mahojiano na ABC kwamba Putin tayari amepoteza kile alichojaribu kukipata. Alijaribu kuifuta Ukraine kwenye ramani, kukomesha uhuru wake na kuitiisha Urusi, alisema. Blinken pia alibainisha kuwa hakuna dalili bado kwamba Putin ana nia ya diplomasia yenye maana. Anasema hadi sasa hatujaona dalili za nia ya diplomasia kutoka kwa Vladimir Putin. Ikiwa ataonyesha nia, nadhani wa Ukraine watakuwa wa kwanza kuingia kwenye mazungumzo na tutakuwa nyuma yao, waziri wa mambo ya nje wa Marekani alisema. Anasema kila mtu anataka vita hivi viishe, lakini lazima viishe kwa masharti ya haki na ya muda mrefu ambayo yanaakisi uhuru na uadilifu wa eneo la Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani pia alisisitiza kuwa Marekani haikuhimiza au kuruhusu matumizi ya silaha za Marekani nje ya Ukraine. Hata hivyo, mara moja aliongeza kuwa karibu kila siku Warusi hufanya mashambulizi kote Ukraine. Katika saa 48 tu nilizokuwa huko, makombora zaidi yalirushwa kwenye maeneo ya raia pamoja na Kiev. Nikiwa huko kulikuwa na shambulio la kutisha kwenye soko ambalo watu walikuwa wamefika kununua chakula. Hawa walikuwa raia, watu 17 walikufa. Haya ni maisha kila siku ya wa Ukraine. Hivi ndivyo wanavyokabiliana kila siku. Tunafanya kazi ya kurudisha kile kilichochukuliwa kutoka kwao. Jukumu letu na jukumu la mataifa mengine kadhaa duniani kote yanawaunga mkono ni kuwasaidia kufanya hivyo, Blinken alieleza. Antony Blinken, afisa wa kwanza mkuu wa Marekani kuzuru Kiev tangu kuanza kwa mashambulizi hayo mwanzoni mwa Juni, alitangaza msaada mpya wa Marekani wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1, ikiwa ni pamoja na msaada kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Kwingineko, Marekani inaendelea kuiba mafuta ya Syria mchana kweupe. Wanajeshi vamizi wa Marekani wanaendelea kuiba mafuta ya Syria, ambapo katika tukio la karibuni kabisa dola hilo jizi na poraji la Marekani limeonekana likisafirisha malori 95 ya mafuta ya Syria na kuingia nayo Iraq katika wizi wa mchana kweupe mbele ya kimya cha kuchukiza cha jamii ya kimataifa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, wanajeshi wa wanayo yakalia kwa mabavu maeneo mbalimbali ya Syria Jumapili walisafirisha makumi ya malori walioyaiba katika visima vya mafuta vya Syria na kuyaingiza nchini Iraq kwa ajili ya kuhamisha maeneo mengine. Nalo shirika la habari la Syria Sana limenukuu duru za ndani za nchi hiyo zikiripoti kwamba asubuhi Jumapili jeshi la Marekani lilituma msafara mpya wa mafuta ya Syria kuelekea nchini Iraq kwa kupitia kivuko haramu cha Al Mahamudia. Mafuta hayo ni yale walioyaiba wa Marekani katika visima vya mafuta vya mashariki mwa Syria. Wamesafirisha mafuta hayo chini ya ulinzi mkali wa kijeshi. Duru hizo za ndani ya Syria zimesema kuwa awali Marekani ilipeleka msafara wa malori 40 ya mafuta ya Syria hadi Iraq, na saa chache baadaye walituma msafara wa malori 55 ya mafuta walioyaiba nchini Syria kupitia kivuko hiyo hiyo cha Al Mahamudia. Wanajeshi wa Marekani wako nchini Syria kivamizi, hawana kibali chochote cha kuweko nchini humo, si kutoka kwa serikali halali ya Syria na wala si kwa idhini ya Umoja wa Mataifa. Dola jizi na vamizi la Marekani linaendelea kuiba utajiri wa mafuta wa wananchi wa Syria katika hali ambayo wananchi hawa Waislamu wanateseka hivi sasa kwa uhaba mkubwa wa nishati na kwa vita vya miaka mingi ambavyo vilianzishwa na madola hayo hayo ya kibeberu yakiongozwa na Marekani dhidi ya taifa hilo la Kiarabu. Kwingineko ni kwamba nchi za Magharibi zinaficha vifaa vya silaha kwa Ukraine kwa misheni ya kibinadamu. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumapili. Anasema nchi za Magharibi zinashiriki katika uhalifu wa kijeshi kwa sababu silaha hizi zinaleta madhara kwa raia. Huu ni uhalisia wa kikatili wa uhalifu unaofichwa na malengo ya kibinadamu. Huu ni uongo, huu ni upuuzi, kwani silaha haiwezi kutolewa kwa jina la malengo yoyote ya kibinadamu, alisema, akiongeza kuwa mabilioni ya dola ambapo zimetengwa kufadhili usambazaji wa silaha dhidi ya raia huko Donbas zinaweza kutumika kurejesha mifumo ya usambazaji wa maji na kujenga bomba mpya za maji barani Afrika ambazo zingeokoa maisha ya watu, watoto wanaokufa kwa kukosa maji. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wamehamisha hifadhi zikiwemo silaha nzito karibu na Avdiivka kwa mashambulizi katika eneo la Donetsk. Yan Gagin, mchambuzi wa kijeshi na mshauri wa kaimu mkuu wa Donetsk People's Republic, anasema ujuzi wetu unaonyesha kuimarishwa kwa kundi la adui karibu na Avdiivka. Kiasi kikubwa cha vifaa vya NATO, silaha nzito na idadi kubwa ya wanajeshi wa Ukraine wamehamishiwa huko. Adui anatayarisha mashambulizi katika eneo la Donetsk. Gagin aliongeza kuwa nguvu ya mapigano katika sehemu hiyo ya mbele imeongezeka sana. Sasa tutazame juu ya kuongezeka kwa msukosuko kwenye peninsula ya Korea. Kuongezeka kwa nguvu za kijeshi na kisiasa katika peninsula ya Korea hivi karibuni kunaonyesha kukaribia kwa mgogoro mpya katika eneo hilo. Mkurugenzi wa idara ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Georgy Zinoviev, anasema katika mahojiano kando ya jukwaa la uchumi la Mashariki. Anasema mienendo ya matukio katika peninsula ya Korea inathibitisha kukaribia kwa mzozo mpya, na ishara yake ya wazi ni kuongezeka kwa mvutano wa kijeshi na kisiasa na kuongezeka kwa maneno ya kivita kati ya pande kuu zinazopingana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea na Marekani na washirika wao wakiwakilishwa na Jamhuri ya Korea na Japan. Tunaona shughuli za kijeshi zikiongezwa kutoka upande wa pili katika kanda hiyo kutoka mwaka jana, mwanadiplomasia huyo alisema. Vile vile mwanadiplomasia huyo anasema Urusi inaionya Korea Kusini dhidi ya kutuma silaha moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja kwa Kiev. Mkurugenzi wa idara ya kwanza ya Asia Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Georgy Zinoviev, anasema kanda ya kongamano la kiuchumi la Mashariki. Anasema tunaangalia kwa karibu mielekeo ya mtazamo wa Seoul kwa mgogoro wa Ukraine na tunatahadharisha dhidi ya kufanya maamuzi yoyote ya kizembe ya kuipatia Kiev silaha au vifaa vya kijeshi moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja ambayo inaweza kuharibu uhusiano, mwanadiplomasia huyo alisema. Kulingana na Zinoviev, Urusi bado inashikilia msimamo kwamba Korea Kusini haipeleki silaha hatari kwa Ukraine, ikijiwekea kikomo katika utoaji misaada ya kiuchumi na kibinadamu kwake. Seoul imerudia kutoa uhakikisho wake hadharani na katika mawasiliano na sisi katika ngazi mbalimbali kwamba msimamo huu bado hujabadilika, wakati ripoti za vyombo vya habari vya Magharibi kuhusu mpango kati ya Marekani na Korea Kusini kutuma risasi kwa utawala wa Kiev sio kweli, mwanadiplomasia alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.